Magatuzi. Bwana Spika, hapa tumesema katika hii sheria, na ni maoni hata ya kamati ya fedha, ya kwamba tubadilishe sheria ambayo iko, tuifanye iwe nzuri zaidi kwa kusema kwamba kila gatuzi la Kenya liwe na system ama namna ya kuchukua hela bila kutumia wanadamu ama a computerized system kwa lugha ya Kimombo. Bwana Spika, kila wakati ambapo wafanyikazi wa sheria wa serikali, iwe ni kwa kaunti, iwe ni kwa serikali kuu, wakiitishwa kwamba tunabadilisha mambo iende kutoka kwa mfumo wa kuchukua hela kupitia mwanadamu iende kupitia mashine ambazo hazijui mwanadamu, watu huwa wanapinga sana. Na wanapinga kwa sababu zao, Bwana Spika. Wanapinga kwa sababu wanajua ya kwamba wakati ambapo unaondoa mwanadamu katika ile hali ya kuchukua hela ama kuchukua kodi ama kuchukua hela zozote za kiserikali, vile inavyofanyika ni kwamba shimo la kuchukua rushwa linakatwa ama linazibwa. So watu wengi ambao wamo serikalini ama wako kwa nafasi za serikali kubwa ama ndogo, ambao wako katika sehemu ya kuchukua hela, ikifika mahali ya kwamba tunataka kubadilisha namna ya kuchukua hizi pesa kutoka kwa wananchi, namna ya kuchukua hii pesa iwe badala ya kutumia mwanadamu kuandika risiti, tunataka hii iende kupitia kompyuta, watu huwa hawapendi. Lakini Bwana Spika, sasa tunataka kuipitisha hii sheria hapa kwa Senate. Tumeona shida kubwa sana. Bwana Spika, ukiangalia kama gatuzi letu la Tana River, mpaka leo Bwana Spika, hawajaweka an automated system ya kuchukua pesa za kodi ya wananchi ambayo inaenda kufanya kazi ya serikali ya gatuzi. Bwana Spika, hawa ambao wanafanya katika gatuzi letu, Bwana Spika, wanakataa kabisa, na sababu moja ambao wanatumia, wanasema ati an automated system inakuwa bei ghali sana. Lakini Bwana Spika, ukiangalia pesa ambazo zinafujwa, pesa ambazo zinaibwa kupitia hii namna ya kuchukua pesa bila kutumia machine, Bwana Spika, ni pesa nyingi sana katika kaunti ya Tana River. Kaunti ya Tana River, Bwana Spika, leo hii ukitaka kulipa ada yoyote ya serikali ya kaunti, unaambiwa either utoe pesa cash uandikiwe receipt, ama unaambiwa peleka hii pesa kwa akaunti ya benki, ama unapewa pay bill, Bwana Spika. Sasa shida ni kwamba pay bill ambao unapewa hii kufanya hapa kwa mfano Tana North Sub County, ukifika ni pengine unalipa kwa ajili ya kulipia soko. Pay bill ambao utapewa ikiwa ni Tana River Sub County inakuwa ni tofauti. Pay bill ambao unapewa kwa Tana Delta Sub County inakuwa ni tofauti. Pesa zote hizo zikiwekwa kwa hizo pay bill, Bwana Spika, tena zinachukuliwa na mwanadamu ambao inatakikana iwe ni director wa county revenue. Na Bwana Spika, angalia hivi inavyofanyika kule Tana River. Several ama namba kadha wa kadha zinatumika kwa pay bill. Alafu hizo namba zinaenda kuchukuliwa sasa, ikifika mahali sasa hizo namba zikiwa zimefika kiwango fulani, zinakuwa controlled na mtu anaitwa director wa revenue katika kaunti yetu. Ati sasa yeye mwanadamu ndio anachukua hiyo pesa anaipeleka kwa account, ile account ya ambayo tunaita County Revenue Fund. Sasa hapa katikati ya kulipwa kwa zile pesa kwa paybill, alafu mwanadamu kuzitoa zile pesa aziweke kwa account. Bwana Spika, kuna shimo kubwa hapa ambalo pesa za wananchi wa Tana River zinafujwa. Na Bwana Spika, hakuna namna ambayo zile hela ambazo zimelipwa na zile risiti zilizoandikwa ati zinaangaliwa kukaguliwa kwamba hii ilikuwa ni sawasawa na zile pesa ambazo zimewekwa kwa akaunti. Hili shimo, Bwana Spika, limefanya watu ambao wanafanya idara ya revenue collection katika kaunti ya Tana River kuwa matajiri, Bwana Spika, na haieleweki. Mtu ni tajiri, hana kampuni, hana shamba, hana factory, lakini amejenga manyumba na wanahepa kujenga manyumba kule Tana River. Wanakuja Malindi, wanajenga Malindi, wanakuja Mombasa, wanajenga Mombasa, wanajificha Nairobi, wanajenga Nairobi. Bwana Spika, hii sheria ambayo tunataka kuipitisha katika bunge hili la Senate leo, tunataka kuficha wizi ambao unafanyika katika kaunti zetu. Na si Tana River peke yake, Bwana Spika. Watu wengi sana wanajua ya kwamba watu wanaandikishwa risiti, lakini hizo risiti pesa unayolipa haifiki kwa County Revenue Fund. Watu kama kwetu wanapewa pay bill, na hiyo pay bill hailinganishwi, hujui pale kije kitoka itaingia kwa account vile ulivyolipa ama la. Wewe umelipa na stori yako inaisha hapo. Bwana Spika, wizi wa mabavu unafanyika katika kaunti ya Tana River, na ni watu ambao wanatumia hizi systems, wanazitumia na wanaiba usiku na mchana. Bwana Spika, katika kaunti ya Tana River, governor alileta kitu inaitwa Inuka Fund, na hiyo Inuka Fund ilikuwa ni pesa ambayo wananchi wanaenda kuomba ili wajiinue kibiashara. Alafu shida ikatokea kwamba kuregesha zile pesa, wananchi ambao wameomba zile pesa za deni, wengi wao hawaregeshi. Alafu kuna mtu ambaye ameanza sasa kusema tuwapatie pay bill numbers, iwe sawasawa na ile wanafanya huku kwa County Revenue Fund. Wanataka tena kuintroduce system ile ile ya kwamba ati wewe lipa kwa hii pay bill alafu utakuwa ushalipa, lakini hiyo pay bill haiendi kwa account ya County Revenue Fund, haiendi kwa account ya Inuka Fund. Na Bwana Spika, vile wanataka kufanya tena kwa hii account ya Inuka Fund ni wizi, wizi tu wa kimabavu. Na Bwana Spika, sio system ambayo inatumika kwa kaunti ya Tana River peke yake. Kaunti ya Tana River, Bwana Spika, nimekwisha kuelezea, wananchi wanatoa pesa, wananchi wanapeleka pesa yao kwa hizi paybill numbers, na wananchi wanaibiwa hizi pesa kwa sababu hizi pesa hazifiki kwa bank account, hazifiki kwa main county revenue fund. Na Bwana Spika, mpaka leo ukiangalia zile pesa ambazo Tana River County inaandikishwa kuwa ati wamecollect ama wameweza kuchukua kutoka kwa wananchi, ile ambayo tunaita hapa kwa Senate Own Source Revenue Fund, wananchi wa Tana River pesa yenu sio ile ambao wanatoka. Kawaida tunawekwa ni kama namba ya chini ama wa pili wa mwisho, lakini wananchi wanatoa pesa. Watu wakifanya biashara ya ng'ombe wanatoa pesa, watu wakiuza madukani wanatoa pesa, watu wanakata maleseni ya mwaka wakifanya biashara zao Tana River, lakini hizi fedha hazifiki kwa ile County Revenue Fund kwa sababu hapa katikati kuna mashimo na kuna wizi ambao unafanyika. Na Bwana Spika, kila saa watu wanasema ati tukitafuta machine ama automated system ati hiyo ni ghali, lakini ukiangalia zile pesa ambazo zimeibiwa tangu kaunti ya Tana River ianze mpaka leo, hata afadhali tutumie mamilioni lakini tununue system, lakini hawataki kufanya hii. Ukiangalia magavana ambao wamekuwa hapo, hakuna hata mmoja ameisukuma hii system. Na swali tunataka kuuliza ni kwa nini hawataki kufanya automated system ya revenue collection?
Ni kwa sababu, Bwana Spika, hapa katikati kuna mashimo, na haya mashimo wanajua ya kwamba hizi hela zinafaidi watu na hazifaidi watu wa Tana River, zinafaidi maofisa hapo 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 hapo. Ndio maana watu wengi sana wanapigania, wanataka kuwa revenue collection officers, wanataka hiyo kazi. Ni sawasawa na watu ambao wanapigania, mimi nataka kuwa polisi wa traffic kwa mfano, Bwana Spika. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanafanya, na mpaka leo, Bwana Spika, hilo shimo halijafungwa, kwa sababu, Bwana Spika, kila kaunti hapa Kenya imewachiwa kufanya wenyewe vile watatafuta namna ya kuchukua hela za kodi kwa kaunti. Ukija Nairobi wako na system yao, Mombasa wako na system zao, ukienda kaunti zingine wako na system zao. Kaunti kama yetu hawana system haswa. Ni vile vile ambavyo babu zetu walikuwa wanachukua Tana River County Council, ndio vile walikuwa wanaandika marisiti ya uongo, ndio system ambayo inatumika sahihi. Kwa hivyo, Bwana Spika, kuleta hii sheria ambayo imeletwa leo tuijadili, inaleta usawazishaji ya kwamba kaunti zote za Kenya sasa zitakuwa zinatakikana, sheria hii ikipita, kaunti zote hata hiyo Tana River wanatakikana sasa, tukipitisha hii sheria ya kwamba watatumia automated system za revenue collection, ili kila pesa ambayo tunaichukua kwa ajili ya kufanya kazi ya wananchi, hiyo pesa inaenda kwa ile County Revenue Fund ambayo kwa sasa, Bwana Spika, haiko. Kwa hivyo mimi nasimama hapa kusema kwa niaba ya wananchi na watu wa Tana River ya kwamba tunataka sana hii sheria tuipitishe, kwa sababu hii sheria ndio italeta uwazi. Tutawajua wale waizi ni akina nani. Na Bwana Spika, mimi nakwambia leo hii tukiipitisha hii sheria, kuna watu hata wataresign kazi kule Tana River, kwa sababu wamekuwa wakiiba pesa kupitia hii system ambayo haifanyi kazi, system ya zamani, system ambayo haiko automated, system ambayo haina kompyuta, ndio ambayo wamekuwa wakiishia, Bwana Spika. Na ni aibu, Bwana Spika, ya kwamba wewe unafanya kazi, uko na mshahara, lakini zile kidogo ambazo zinatoka kwa wananchi unazikula na wananchi wanakosa maendeleo. Tana River inaandikwa kwamba ndio ya pili ya mwisho ama ya tatu ya mwisho kwa kuchukua on source revenue, Bwana Spika, na ilhali wananchi wanalipa. Kwa hivyo hii sheria, Bwana Spika, tunataka watu wote, masenators wote tuipitishe tena haraka sana, ili hawa magavana ambao hawataki kufanya haki kwa wananchi, magavana ambao wanataka kuficha siri za pesa ambazo wanazichukua kutoka kwa wananchi, hawa magavana, Bwana Spika, waanikwe kwa watu wao wote, kwa Wakenya wote. Bwana Spika, wizi mkubwa unaendelea na magavana wanajua, Bwana Spika, na wanajua katika ile County Revenue Fund kuna pesa ambazo tungekuwa tunapata haziingii kwa sababu wao hawataki kununua hizi system za automated system, Bwana Spika. Na Bwana Spika, hii sheria tunapitisha leo inasema kwamba ripoti ya pesa ambazo zimechukuliwa ama zimekodiwa kutoka kwa wananchi lazima ziende kwa County Assembly. Gatuzi na bunge la gatuzi wanapata report ya zile pesa ambazo zimechukuliwa, na tena Senate tunapata report ya ile pesa ambayo imechukuliwa. Tena serikali kuu wanapata Treasury, wanapata report ya zile pesa ambazo zimechukuliwa. Bwana Spika, huu uwazi, Bwana Spika, ni jambo muhimu sana. Tukiwa na uwazi ndio wizi unapungua. Bwana Spika, maovu yote yanayofanyika yanafanyika kukiingia giza. Giza ikiingia, Bwana Spika, mambo machafu yanafanyika, Bwana Spika. Lakini ukiweka taa katika giza, watu wanaogopa kufanya ule udhalimu, ule uchafu ambao huwa wanafanya, hasa kwa upande wa fedha. Bwana Spika, ikiwa hawa magavana, ikiwa mawaziri wa kaunti watakuwa wanashurutishwa kupitia kwa hii sheria, kwanza waweke automated system, pili waweze kuambiwa kila baada ya mwezi wanaweka ripoti kwamba ni pesa ngapi wamechukua, wizi utapungua. Manake itabidi sasa, kama unataka kuiba, Lazima uhusishe wote waliochaguliwa katika hiyo bunge ya County Assembly. Na mimi najua kuna watu ambao wameingia katika County Assembly na wako na roho ya kusaidia wananchi, hawakuja pale kuiba na kujitajirisha wenyewe. Bwana Spika, mimi nasema hii ni sheria nzuri na tunataka tuipitishe, haswa kwa kaunti zetu ambazo zinaongozwa na watu ambao hawana moyo wa kusaidia wananchi, hawana roho ya kusaidia wananchi. Bwana Spika, mimi nakwambia saa hii unasikia watu, mtu anapeleka ng'ombe zake, anapeleka kwa market, pesa zinachukuliwa, lakini market kama ile market ya Bangale, Bwana Spika, ambayo ndio market kubwa ambayo inatoa pesa nyingi katika Tana River, hakuna hata choo ambacho kimejengwa hapo, Bwana Spika. Na watu wanachukua pesa kila siku ya soko, soko ya Garseni hakuna hata facilities ambazo zinasaidia mwananchi wa kawaida kufanya kazi zake, na hizi pesa wananchi wanatoa. Mwisho wa mwaka unaandikwa pale Tana River ndio watatu ya mwisho, ya pili ya mwisho kwa kuchukua pesa ya own source revenue. Ni kwa sababu hakuna sheria ambayo inafaa. Hii ndio sheria ya kwanza ambayo tunajaribu kusawazisha kaunti zote, ili Bwana Spika, wizi huu ambao unaendelea, utajiri huu wa udhalimu, Bwana Spika, ndio maana wengine wanakuwa wagonjwa. Unaona mtu ni tajiri lakini mara amesafiri, ameenda wapi, ni tajiri lakini na ametoka hata hizo nafasi walizokuwa nazo, lakini hakuna raha katika nyumba yake kwa sababu pesa ambazo amesomeshea watoto wake ni pesa za wizi. Watoto nao wanatoka wanakuwa waizi, wengine wanapigwa bunduki, watoto wanatoka wanakuwa madrug addict kwa sababu walisomeshwa na pesa za wizi. Hakuna baraka kwa hizo nyumba, Bwana Spika. Wao wenyewe wanakaa wanakufa na magonjwa ambayo ni mabaya kwa sababu walikula pesa za wizi za Tana River, Bwana Spika, na walikula pesa za wizi, wasomesha watoto wao na pesa za wizi, Bwana Spika, pesa za udhalimu. Bwana Spika, mimi nasema hii sheria itasaidia sana kaunti zetu na italeta uwazi katika matumizi ya pesa. Ikiwa kila mwezi kuna ripoti ambayo inawekwa kwa County Assembly, watajua kama kuna pesa zinaibiwa. Ikiwa kila mwezi kuna ripoti inakuja hapa Senate, tutajua kwamba kuna pesa zinaibiwa ama zinatumika namna gani. Bwana Spika, mimi nimefurahi sana kama kuna sheria moja ambayo tumeipitisha kwa bunge la Senate ambayo litasaidia wananchi na watajua ukweli wa mambo ambayo inaendelea kule nyumbani. Bwana Spika, hii ni kati ya zile sheria ambazo tunapitisha kwa sasa. Na Bwana Spika, tunataka kusema na kuchukua nafasi hii katika hii Senate kuambia wale jamaa ambao wanafikiria kwa sababu wako kwa kaunti ambazo ziko mbali kwamba watafanya vile watakavyofanya, kwamba watahongana kwa vitengo vya kiserikali ati wasishikwe, kwamba watafanya mbinu washike wale majamaa wawapatie macontract. Nataka kuambia ya kwamba hii Senate tunawaangalia na macho mawili, na katika kizungu tunasema hakuna limitation, yani there is no limitation for criminal liability. Yani ikiwa wewe umeiba, umefanya makosa, hata ukitoka hizo nafasi zako ambazo umeshikilia sahihi, hata kama ni miaka 10, tukichukua ule ushahidi na tukikuweka pale, wewe utakuwa ni mzee na unataka kwenda retire, na tutakushika na tutakufunga wakati huo. Tunataka kuambia wafanyikazi wa serikali, sisi hatutaki tena miaka ile ya kusema pande ile tutafanya vile tutakavyofanya, alafu sisi tutaishi kama wakubwa kwa sababu ya pesa. Wewe kama unataka kufanya kazi ya kutafuta pesa, kwa nini usiende kufungua factory? Kwa nini usiende kufanya biashara? Kwa nini unaingia kwa serikali? Mimi nakumbuka wakati wa Barack Obama, mawaziri wengine walisema sisi hatutaki kuandikwa in your second term kwa sababu tunataka kwenda kufanya biashara tupate pesa. Kama unafanya kwa serikali, kaa kama mtu wa serikali.
Senator Mungatana, your time is up. Senator Osotsi Godfrey Atieno.
Thank you, Mr. Speaker, for this very important opportunity to also make my contribution on this bill, the Public Finance Management Amendment Bill 2023.